Mwezeshaji. Labda tatoa tahadhari kidogo. Mimi sio mtaalamu wa sheria, sio mbobezi sana, lakini nilikuwa naangalia jalada pale, mjadala wa wazi, mchakato wa kupata katiba mpya ya Tanzania. Nashukuru sana mwasilishaji. Kuna mwasilishaji mmoja alisema anaitwa Dr. Mandi, alizungumzia kwanza kwa nini tunazungumzia katiba na kwamba ili uunde katiba lazima uwe na msingi, na msingi ni nchi. Sisi msingi wa katiba hatuna, kwa sababu nchi haipo, ipo inapigiwa kelele. Na yeye alipendekeza moja, tuwe na serikali moja, lakini mmoja wa wasilishaji asema serikali moja haifai tatu. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika katiba ni kwanza tupate nchi. Nchi hii ni nchi moja, nchi tatu, kabla kwanza ya kufikiria katiba. La kwanza. La pili ilikuwa ni hii neno katiba mpya ni sasa. Naona ulikuwa unalalamika watu mbona hawajibu sana sana. Mimi nikaa najiuliza kwa nini watu hawajibu sana. Nilikuwa nasema kama pengine labda tungesema mabadiliko ya katiba ni sasa, sio katiba mpya. Nakumbuka nani nchi moja ya Marekani USA ina katiba yake ya mwaka 1789 mpaka leo ina amendment kama 27. Kwa nini sisi Tanzania tunataka kufanya katiba mpya wala amendment ziko 14 tu? Kwa nini tusiamend katiba ile ili tuendelee? Kwa hiyo mimi nashauri kwamba sasa tuzungumzie kwanza ishu ya taifa, ya pili ishu ya mabadiliko ya katiba, kwa sababu kulikuwa na hoja ilisema kwamba waliounda ile katiba walikuwa watu wa CCM, yani Shehe Kombo na ndugu yangu Pius Msekwa, lakini kwa kweli wale walikuwa wana utaifa zaidi kuliko CCM zaidi. Je, sasa hivi hawa wanaounda hawa wakina na Mheshimiwa Warioba, yeye sio CCM? Unaona? Kwa hiyo hata katiba inayopendekezwa nao ni ya CCM vile vile, haina maana yoyote. Kwa hiyo tuseme kwamba watu wanaotakiwa kutengeneza katiba ni Watanzania, na pengine tusijali anatoka chama gani. Na chama hiki cha sheria, nadhani hiyo katiba sio kuzungumza kila mtu, ni wataalamu wapitie hizi maneno haya, watoe mambo mazuri, sisi nchi iende vizuri. Naomba kuwasilisha.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.